Kama wewe una maono, sikiliza kwa umakini sana ujumbe huu unakuhusu. Sikiliza kwa umakini sana ujumbe huu unakuhusu. Usifikiri una muda wa kutosha kuishi duniani. Ni kweli unaweza ukajitia moyo kwamba Mungu atakuwa pamoja na wewe mpaka wakati utakapokwenda kutimiza safari yako ya maono, kwa sababu hakuna mtu aliyezaliwa bure bure au kupoteza muda duniani. Kila mmoja na kusudi. Sasa kama ulishagundua kusudi lako, kama ulishagundua una maono na Mungu ndio aliyoyaweka ndani yako, usifikiri una muda wa kutosha. Sikiliza, siku zote siku ina masaa 24 na masaa 12 ni wakati wa usiku na masaa 12 ni wakati wa mchana. Masaa 12 wakati wa usiku siku zote tunalala, na masaa 12 ya mchana siku zote tunafanya kazi, lakini wapo ambao wanafanya kazi mchana na usiku, ila kwa kawaida usiku wengi tunalala, hata kama una maono. Lakini kwa kawaida kisayansi tunaambiwa masaa ya kupumzika unatakiwa upumzike angalau masaa 8. Sasa sikia, unapolala masaa 8 ni sawa na kwamba umelala 1/3 ya siku, na unapokuwa umelala masaa 12 ni sawa na kwamba umelala nusu ya siku. Kwa maana hiyo, unapokuwa na miaka 30, kama ulilala masaa 12 kila siku, maana yake ulilala miaka 15 na miaka yako ya mchana ilikuwa ni 15. Na kama ulilala masaa 8, wakati utakapokuwa na miaka 30, maana yake ulilala miaka, piga mahesabu, chukua 1/3 alafu zidishe na miaka 30, uangalie miaka utakayokuwa nayo. Una muda mchache sana, una muda mchache sana, usidanganywe. Una muda mchache sana. Unatakiwa ujue kama ulilala masaa 8 na una miaka 60, maana yake wewe ulilala miaka 20. Sasa ile miaka iliyobaki ulikuwa unafanya kitu gani? Jaribu kufikiria, huna muda wa kutosha. Kuna watu wanalala, yeye analala hata masaa 12 yote ya usiku, alafu na asubuhi amelala, mchana amelala, alafu huyo anakwambia na maono. Sikia nikwambie, huna muda wa kutosha hapa duniani. Huna muda wa kutosha. Huna muda wa kutosha. Kama unafuata utaratibu wa kulala masaa 8 kila siku na una maono, jua huna muda wa kutosha, kwa sababu utakapokuwa na miaka 30 utakuwa umelala miaka 10. Utakapokuwa na miaka 40 utakuwa umelala miaka 13, na utakapokuwa na miaka 50 utakuwa umelala miaka 16. Utakapokuwa na miaka 70 utakuwa umelala miaka 23. Sasa hiyo miaka mingine inayobaki ulikuwa na invest namna gani? Ulikuwa unafanya kazi namna gani? Ulikuwa unaishi vipi maono yako? Kuwa makini, hauna muda wa kutosha. Kama una maono, tambua kabisa hauna muda wa kutosha, hauna muda wa kutosha, hauna muda wa kutosha. Kwa makini sana. Tambua kusudi la Mungu ndani ya maisha yako. Tambua kusudi la Mungu ndani ya maisha yako. Hakika hakuna mtu ambaye Amezaliwa duniani kupoteza muda, au amezaliwa kuja kuolewa au kuoa. Anza sasa kutambua kusudi la Mungu ndani ya maisha yako. Siku zote hatulitengenezi kusudi namna gani nienende kwa kuishi hapa duniani ili nitimize safari yangu, ila tunaishi kwa kuligundua kusudi la Mungu. Kugundua kitu chako cha ndani ndicho kinachokufanya uishi hapa duniani ukitimize na baadaye kuondoka. Ili uweze kutambua kusudi lako, kusudi la Mungu ndani ya maisha yako, anza kwa kutambua malengo yako. Eleza malengo yako waziwazi. Lakini pia kusanya taarifa, jifunze kila siku. Tathmini chaguo lako. Ni kitu chako cha ndani kinakupa furaha na hamasa ya ndani. Pima hatari na fursa. Lakini pia kuwa na mfumo, tengeneza mfumo wa kuamua, kama vile kutumia orodha ya faida na hasara, au kutathmini chaguo kulingana na tathmini au na thamani zako muhimu. Lakini jiamini. Kujiamini ni muhimu. Imani katika uwezo wako wa kufanya maamuzi itakusaidia kufanya uamuzi bila kusitasita. Jifunze kutokana na uzoefu, lakini jifunze kutokana na makosa. Baada ya kufanya maamuzi, jifunze kutokana na matokeo. Ikiwa ulifanya uamuzi mbaya, tafakari kwa nini ulitokea na jinsi ya kufanya vyema zaidi baadaye. Usipuuze hisia. Ingawa mantiki ni muhimu, hisia zako pia ni sehemu ya mchakato wa maamuzi. Sikiliza hisia zako na jinsi zinavyoathiri uchaguzi wako. Lakini pia kuwa tegemezi kwa maamuzi muhimu. Ni vyema kushauriana na watu unaowaamini. Wao wanaweza kutoa mtazamo tofauti na msaada unaohitajika. Ni kweli, ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Lakini pia hata mtu anavyokuona anaweza asikuone kama jinsi unavyojiona wewe. Jifunze kuamua haraka. Kumbuka, mchakato wa kujisimamia kimaamuzi unaweza kuhitaji muda na uvumilivu. Kadri unavyojifunza na kufanya maamuzi, utaimarisha uwezo wako wa kufanya chaguo sahihi. Tambua kusudi lako hapa duniani ni nini. Usifikiri una muda wa kutosha duniani. Unatakiwa ujue, kwa kawaida binadamu analala masaa 8. Kulala masaa 8 ni sawa na kulala 1/3 ya siku. Hivyo hauna muda wa kutosha hapa duniani. Hauna muda wa kutosha kabisa, hauna muda wa kutosha kabisa. Unapolala 1/3 ya siku, kwa maana ya kulala masaa 8 kwa siku, unapokuwa na miaka 10, maana yake ulilala miaka 3. Na utakapokuwa umeishi miaka 25, maana yake umelala miaka 8. Na utakapokuwa umeishi miaka 30 hapa duniani, maana yake umelala miaka 10. Kwa hiyo ulikuwa na miaka 20 tu ya kuliishi kusudi lako. Na unapokuwa na miaka 50, maana yake umelala miaka 16. Utakapokuwa umeishi miaka 60 hapa duniani, maana yake umelala miaka 20. Sasa nikuulize, unafikiri una muda wa kutosha hapa duniani? Una muda wa kutosha kuliishi kusudi lako ambalo Mungu ameliweka ndani yako? Una muda wa kutosha wa kuyaishi maono yako? Tafadhali tambua mapema kusudi la Mungu ndani ya maisha yako na uliishi. Hauna muda wa kutosha hapa duniani. Siku ina masaa 24. Masaa 12 ni wakati wa mchana na masaa 12 ni wakati wa usiku. Kama wewe unalala masaa 12 yote wa muda wa usiku, tambua kabisa utakapofikisha miaka 60 utakuwa ulilala miaka 30.
Sasa miaka 30 iliyobaki ulikuwa unafanya kitu gani? Uliinvesti wapi? Ulitumia vitu gani kuinvesti? Hauna muda wa kutosha hapa duniani. Usidanganywe na mtu. Tambua kusudi la Mungu ndani ya maisha yako, liishi. Hauna muda wa kutosha hapa duniani. Nikutakie majukumu mema, nikutakie shughuli njema, na Mungu akubariki.